Napiga tena. Inakatakata hiyo. Ngoja nimtumie message.
Kwanza nashukuru sana kwa kukuita umekuja, maana sijategemea. Maana mara ya mwisho kwa kweli tuliachana, yani tuli basi tu.
Halo. Za huko. Pendo. Vipi, uko poa? Za toka juzi. Marahaba, ujambo. Vipi leo kina mama wapo au tena wameshaanza mambo yao ya shamba huko? Yupo? Aya, mpe simu mama niongee naye. Yupo jikoni anapika. Pelekee. Aya.
Mimi Juma, ninachoona kwamba haina haja sisi tugombane, kwa sababu wewe mwenyewe unajua ulichokifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka huduma yako kwa ajili ya mtoto wetu. Napata tabu, sio kila muda nimtegemee pale dada.
Mm.
Kwa hiyo unahitaji sapoti yako sana.
Mama za huko. Kwema, shikamoo. Kwema za huko. Za miaka tele mama yangu. Yaani kila nikikupigia simu anapokea Pendo. Ndo ubizi wa shamba. Haya bwana, kwa hiyo leo hamjaenda leo naona mpo. Mvua tokea asubuhi. Du. Poleni. Vipi? Pendo alikupa salamu?
Nashindwa, nachoka kwa sababu ukiangalia wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza, alafu unakataa mimba. Wewe unategemea mimba itakuwa ya nani?
Sasa mama unaanza kunilaumu mimi. Mimi ndio mwanao ndio nilomwambia uende kulala na wanaume upate mimba. Mimi na Habiba hatujaonana miezi kama mitatu hivi. Mara mwisho kunipigia simu ananiambia dada, hela ya ada imeisha. Mpaka nikamwambia mimi sina hela, mpigie baba. Sasa ndo juzi ile alivyokuja kaja na tumbo hilo. Sasa mama, unaanza kunilaumu tena jamani. Sasa kwa mimi ndo nilimwambia mwanao aende huko shule huko kupata ujauzito. Mama, na ni wewe tu kwa vile hujui, kwa sababu wale wanakaa boarding, wakikaa boarding wanakaa huko huko, kila kitu huko huko. Asa mimi na Habiba hatujaonana miezi kama mitatu. Siku hiyo ndo anakuja. Ghafla tu kaja. Nashangaa mtu anakuja ana huzuni, amekonda. Nikamwambia wewe vipi, una shida gani, unaumwa nini?
Kwa mimi ni mwanaume wako wa kwanza kupata mimba, si ndio?
Ndiyo, au unajisaulisha?
Kwa hiyo mimba ni ya kwangu.
Ndiyo.
Wewe, kwani mimi mara ya mwisho nilikwambiaje?
Ndo anza kunielezea hizo habari za sijui ujauzito. Ndo hivyo. Kwa hiyo mwanaume mimi nilienda, nilikutana naye. Kabla ya hapo mwanao alivyokuja nikamwambiaje? Je, mwenye hiyo mimba unamjua? Akasema ndiyo. Ni nani? Juma. Nikamwambia basi mpigie simu huyo Juma aje hapa. Kweli akampigia simu Juma, alikuwa simu hapokei. Nikamwambia si unapajua kwao? Akasema ndio. Nikamwambia basi twende. Ndo tukaenda mpaka kwa huyo Juma.
Nikwambia uachane na mimi. Mbona bado unaendelea kunifuatilia fuatilia tena? Kwani vipi tena? Basi tuelewe.
Juma, mimba haitoki Juma yako, siwezi kuachana na wewe mpaka dakika.
Si tulienda kupima DNA lakini.
Kwani ikawaje?
Hmm?
Mtoto si wa kwako huyu?
Mara mwisho tumeenda kupima DNA ilikuwaje? Majibu yalisemaje?
Wewe unajitia chengwe.
Changu nini?
Daktari si alisema mtoto kwako?
Wewe una wazimu. Yaani kila rahisi tu mtoto wa kwangu.
Juma, mimi sitaki maneno leo.
Eh?
Nimekuja tuelewane kiustaarabu tu. Sitaki kabisa maneno leo na wewe.
Ah, mimi sina cha ustaarabu hapa.
Nilimkuta nikamchukua mpaka nyumbani. Nilipokuja pale kumhojioji akawa anakataa. Mimi mimba sio yangu, sijui ni na nini, elelele, maneno kibao anaongea. Yani kwa hiyo Juma akasema basi kama mimi nikaambiaje, basi kama vipi tupime DNA. Kweli Juma akakubali kupima kweli mimba yake, lakini tena hataki, anasema oh, mimi sio yangu, huyo mdogo wako alikopochua na wanaume zake huko chuo, sijui ni na nini. Kwa hiyo ndo hivyo Juma kagoma. Habiba yupo, hajaondoka bado. Sasa anaendaje na lile tumbo? Hiyo hela nani? Mimi kabisa nitoe hela zangu tena nimlipie ada yule. Labda huyo mwanaume wake. Na mwanaume wake ndo kama hivyo kamkataa. Hapa Habiba hayupo, ametoka. Labda akirudi nitampa simu ongee naye. Sawa. Asa mama huyu kwa nini ulitaka nifanyaje jamani? Kwa mimi Habiba akienda chuo niende naye. Ndo ulivyokuwa unataka.
Mimi nachoona tu bora tuachane. Yaani vitu vya ustaarabu hapo hakuna. Kamtafute una mimba yake mwenyewe alee hiyo mimba yake. Umenielewa? Mambo ya kusumbua na mimi sitaki.
Hivi Juma, unajua sisi ni watu wazima sasa hivi.
Hata kama watu wazima.
Tutakuwa tunasumbuana mpaka lini? Kila siku nikufuate ukatae, nikufuate ukatae mpaka lini?
Ndio nishakwambia sasa mimi hiyo mimba sikubali. Mimba sio ya kwangu. Kwa nini unaniforce? Kwa nini unanilazimisha? Eh? Kwa nini usimtafute mimba yako ukampa wewe mimba yake wewe mtoto? Kwa nini unanitafutia mimi matatizo? Kila siku nishakwambia mimba sio yangu, unanifatafata. Mimba sio yangu, unanifatafata. Eh?
Yule ni mtu mzima, mama hatakiwi kuchungwa. Sasa mimi nitamchunga mpaka nini na mamangu kibao? Mama sasa tena unaanza kuniboa. Kwa hiyo nahisi mimi na huyu mwanao letu moja. Kwa hiyo mimi ndo nilomfundisha atafute wanaume, sijui apate mimba. Kwa hiyo mimi ndo nilomfundisha mwanao. Tatizo mama, wewe hutaki kumsikiliza mtu anasemaje na wala hutaki kunielewa mimi nasemaje au mimi nini namaanisha. Afadhali angekopa karudi likizo kapatia mimba kwangu, utasema kwa nini mdogo wako unamwacha na zurura zurura ovyo. Lakini huko huko shuleni kwao. Sasa sijajua Juma sio wa chuo mwenzie. Juma ni kijana mmoja hivi muuza miogo.
Mimi sio mjinga. Mimi na akili zangu timamu. Mpaka nakufuatilia najua kabisa mimba ya kwako. Unasikia?
Unanichanganya sana ujue. Unanivuruga kichwa changu ujue. Umenielewa?
Mimi
Naomba uniache kwanza. Kwa sasa hivi siko sawa, naomba uniache. Umenielewa?
kwa mimi ndo niko sawa. Wewe unaona mimi niko sawa?
Kwa akili zako zipo sawa kweli? Kwa mara mwisho tunaenda kupima DNA ilikuwa mimba nani? Mimba sio yangu.
Mimba ya kwako Juma, au tulete tena vithibitisho?
Sasa huko chuo sijui walikopo na, kwa sababu itakuwa yule Jumamosi na Jumapili si waga wanapewa kalikizo waje kutembelea ndugu. Na siku mbili hizi kama miezi mingapi? Kama miezi miwili. Habiba alikopoaje? Nampigia simu anasema dada busy, sijui mitihani, sijui nini. Kwa hiyo wiki hatutoki, sijui mwalimu kafanya hivi, sijui vile. Kwa hiyo ndo hivyo itakuwa basi muda huo alikuwa anautumia kwenda kwa huyo Juma, kwa sababu Juma ni kijana anayeuza miogo. Ingekuwepo wa chuo kule kule tungesema labda walikutana tu humo humo ndani, lakini yule alikuwa anatoka kama ni mimba kaipata nje ya shule. Ndo hivyo.
Vipi? Yaani mimi hata sijui hata nisemeje mama. Wewe subiri tu. Kwa sababu hapa Habiba hayupo, ametoka. Akisharudi mimi nitampa simu ongee naye, umuulize hayo maswali, umuulize yeye mwenyewe kwa sababu mimi siwezi kujibu.
Twende uthibitishe.
Yaani bwana, ningeenda kutembea na chizi kuliko kutembea na wewe. Najuta. Yaani najuta Juma.
Na mwenyewe najuta vile vile kutembea na wewe. Yaani najuta, panaga wengine si wakoje. Yaani wanaona watu wengine huwa wanatembea nao wanaona sisi ndio wa kutupakazia pakazia tu yani. Sisi na mimba yako na mimba yako. Oh, sitaki usumbufu, umenielewa?
Hii ya mwisho. Unalea mtoto ulei.
Silei.
Ulei, si ndio? Sio baadaye mtoto anakuja kuwa mtu mkubwa unaanza kujileta, mimi babako, mimi babako. Umekataa mimba, leo ya mwisho umekataa mimba, si ndio?
Mimi sijui mama. Ndo muulize ilikoje koje mpaka kapata mimba. Na yeye alikuwepo shule na yeye alikuwepo analipiwa. Sasa sijui hata kitu gani kilichomhangaisha. Kijana mwenyewe mdogo tu. Muuza miogo hapo. Ndo kazi yake, anauza miogo, anatoa shamba, analeta kijiweni, anauza. Kwa hiyo sijui hata kadaika na nini mwanenu. Ndo uongee naye. Ngoja akija uongee naye umuulize vizuri.
Sio ya kwangu.
Sio baadaye mtoto akuja tena kuja kuwa maarufu, unajitia wewe ndio wewe tena unamtaka mtoto.
Hata kiwa maarufu, hata kiwa nani, kwamba mtoto sio wangu, sio wangu.
Kwa hiyo Juma umekataa mtoto, si ndio? Si ndio?
Mimba sio yangu.
Sawa mama. Aya, nanyi pia. Kwa hiyo baba naye tena anabwata nini huko? Mshaanza tena hapo? Hii sasa ishakuwa kesi. Kwa hiyo kila mtu anaanza kunilaumu. Mpe kwanza wewe baba simu. Shikamoo baba. Salama. Ndo kama hivyo. Sasa baba, mimi unanilaumu nini jamani? Sasa mimi mnataka nifanyeje jamani?
Asante sana, kwa heri.
Haya. Maisha yangu magumu. Na mtu anakuambia nina mimba.
Kwa mimi huyo maneno nimlinde hadi huko shule. Sasa mimi sijui, ndo mmuulize alikuwa anatoka Jumamosi na Jumapili alikuwa anaendaga wapi? Mimi alikuwa aje kwangu ana miezi kama miwili sijui mitatu ile alikuwa aje Habiba. Kuja siku ile na mwanamtu kavaa juba kubwa, ngasema hapa kuna kitu. Wewe vipi? Ndo anaanza kuniambia.
Nina mimba. Ni kweli ile mimba ni ya kwangu. Ni damu yangu kabisa. Hiyo bwana kukataa mtoto. Ile ni damu yangu kabisa ile. Ila sasa da, ukiangalia na mwenyewe na mazingira yangu, mazingira magumu magumu. Kwanza kukubali tu kirahisi rahisi eti na mimba yako na mimba yako. Maisha sasa hivi ni magumu bwana.
Ndiyo kijana yupo. Asa baba, mimi nimpeleke polisi, nimpeleke nani? Huyo Juma, huyo Habiba. Mimi siwezi kumpeleka polisi Juma.